Aushe, wadai kwa wadaiwa, wakusanya kodi kwa wakusanya kodi, karibuni sana. Hii ni Indiana Media, naitwa Ishara Update. Kwa mara ya kwanza tena tumeback na ile kishindo ya kutosha. E bana, tupo mbali, tumesafiri. Mimi kaka Walimwengu Frank Sio pamoja na Salima. Tunakuja kupiga story mawili matatu wakiwa kwenye shughuli yao ya kuandaa goma kali ambalo linakimbiza sasa hivi kwenye challenge. Tupige nao mastori tuweze kujua nini ni nini, kipi ni kipi. Kaka, huwa gani?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
E bana wa Frank Sio.
Sawa.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa. E bana, umependeza mzee.
Asante.
Shambani unawaka hivi.
Kawaida yangu tu.
Naam, Frank Sio, nataka tule mastori kidogo mwanangu. Unajua siku nyingi nilikuwa nikikusaka sana mwanangu, tufanye interview, tufanye interview. Sema leo umeingia kwenye 18. Leo umeingia kwenye 18. Kwanza ningetaka utambulishe goma yako. Unafanya challenge ya goma gani? Lakini pia tambulisha tupo wapi kwa sababu ndio umetuleta huku.
Okay, asante kwa kunipa nafasi ya kutambulisha ngoma yangu. Ya ngoma inaitwa Iwane kwa sababu nafikiri sasa hivi na wiki kama nafanya challenge watu wameshasikia sikia challenge na challenge inaendelea kufanyika. Na hapa tupo mazingira ya location, tupo mbali kidogo na nyumbani. Nafikiri mazingira kidogo mageni hata kwa macho yangu mimi mwenyewe ndio mara ya kwanza kufika hapa. Kwa hiyo niseme tu kama hivi Jumamosi naweza nikaposti kazi. Director akiwaisha Jumamosi naweza nikaposti. Ya maana nimeamini tulichokifanya hapa ni kikubwa, kwa hiyo ngoma itakuwa ni kali. Mimi sina kidogo, yani sina kiki, yani sifanyi kazi ndogo siku hizi.
Yeah. Ni magoma tu naacha.
Ni mawe mzee.
Eh bana, kwa goma yako ni kwa nini Salima umemchagua yeye? Ana nini cha ziada ambacho umeona kwamba atakusaidia kwenye goma lako?
Unajua vitu vingine waga vinaendana kwanza na nyota ya mtu. Vitu vingine waga vinaendana na bahati ya mtu, kwa sababu unaweza ukajikuta mimi mbona nikifanya kazi na mtu fulani haziendi. Why nyota zenu hazijaendana. Kwa hiyo kama mimi na Salima hapa nyota zetu zimeendana, natakiwa tufanye kazi pamoja, kwa sababu tukisema nyimbo ya kwanza ambayo amefanya imeenda sana ni ya kwangu mimi ambayo nilifanya naye. Kwa tuseme ilikuwa ni nyota yangu mimi naye ziliendana. Vitu tokea kuelewana kama hivyo nyota zimeendana, kwa nilipenda sana, ndio maana hata kwenye ngoma pia tena nimemuita.
Kwa hiyo uhusiano wenu umejengwa kikazi tu au kuna namna tumeshaanza kuvuka mipaka?
Mipaka kivipi sasa?
Kwa hiyo uhusiano wenu umebaki kikazi tu.
Wewe unatakaje? Labda sielewi. Yaani mimi nimekuelesha hivi.
Unajua kuna ule uhusiano wa kikazi kwamba Salima mnafanya naye kazi fresh, lakini nje ya kikazi uhusiano uko vipi?
Nje ya kazi. Nje ya kazi kuna maisha mengine tofauti na haya hapa, kwa sababu hapa tupo kikazi, sawa, tunapiga na busu tutakisiana, lakini nje ya hapa kuna maisha mengine. Utajiuliza sasa mwenyewe, je ni wapenzi au je ni marafiki? Je, yaani utajaza mwenyewe sasa kwamba watajaza wajaze wenyewe. Kama hivyo.
Bana, baada ya skendo ile ya wewe na Bob, sasa hivi magoma yamekuwa ni mengi sana, majiwe ni mengi sana. Nini ambacho umeongeza baada ya tukio lile ambalo limekutokea back in days?
Mimi sijaongeza chochote, bali kipindi kile nilivyokuaga kimya nilikuwa napungukiwa na vitu fulani. Kwanza cha kwanza nilikuwa mgonjwa sana. Niliumwa kama nilikuwa ni miezi 6 kama sijakosea, miezi 6. Niliumwa nikabaki nikaanza kujiguzaguza taratibu, nikaeneza kama ilikuwa ni miezi 10 hivi. Nilikuwa hapa sasa hivi nishakuwa vizuri na nilikuwa nina nyimbo nyingi sana ambazo huwaga nilishaimba zipo ndani tu. Kwa hiyo mimi huwaga nachagua chagua hapa, acha nitoe, acha nitoe. Kwa hiyo huwaga nachagua chagua. Kwa hiyo nikaona sasa nianze kwa muda huu, hali yangu imekaa vizuri. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo sawa.
Kwa hiyo hapa unatupumzisha lini mwanangu? Ni magoma kuendelea?
Kuwapumzisha, msubiri sana kidogo maana mimi nimepumzika sana. Miezi 9 kama ni 9 kama 10 hivi. Nilipumzika sana. Kwa hiyo ni magoma tu. Yeah.
Bana, nimgeukie kwanza Salima alafu nakurudia wewe. Shughuli yako hatujaimaliza. Kwa mara ya kwanza Frank Sio anakutafuta, ulipokeaje ujumbe wake? Alitumia njia gani kukupata?
Ya Frank Sio tulikutana TikTok tu.
TikTok.
Yeah.
Alikusumbua mara ngapi kiasi kwamba la sasa nikafanya naye kazi au ukatamani kujua kile ambacho alikuwa analenga kukutafutia?
Alinitafuta mara nyingi tu, sema nini, nilikuwa namsusia sana. Alinitafuta mara nyingi hadi akaamua kuja nyumbani kwetu, ndio tukaongea moja mbili tatu na maisha mengine akafuata.
Na nadhani hii ni kazi ya pili sasa mnafanya. Kazi ya kwanza kulikuwa na ule ugeni kwanza kwa sababu ni mara ya kwanza mmefanya hiyo kazi, lakini pia kwako wewe ulimchukuliaje Frank baada ya kuishi naye kwenye kazi ya kwanza?
Nilimchukulia ni tu ni mtu wa kawaida, nikaona nyota yangu kwanza ya kwake iliendana kivile, ndio maana nikaamua kuona nifanye naye kazi tu.
Na kuna kuwa na matatizo mengi ambayo mnayapitia nyie ma Vixen. Kwa Frank Sio alikukea vipi? Unajua kuna wasanii wengine kwa sababu labda ndo anakushirikisha au anakupea chochote, anakuwa anakupelekesha fanya hivi fanya hivi. Kwa Frank Sio ilikuwaje? Yaani experience ya kwenye location yenu iko vipi?
Kwanza naweza nikasema Frank Sio yuko tofauti sana. Maana haiko sawa kwa sababu eti unafanya naye kazi ndio akupelekesha, hamna. Yuko tu vizuri tu kawaida.
Ndio hivyo.
Kuna msanii yoyote ambaye aliwahi kutafuta kufanya naye kazi lakini ukamkataa kabisa ile mazima?
Ndio yupo.
Unaweza kututajia naye?
Kwanza alionitafutaga tufanya naye kazi ni Bobo. Nikakataaga. Na maisha mengine akaenda.
Kwa nini ulimkataa Bob?
Sikujisikia tu, unajua kila kitu ni maamuzi. Na sikuamuaga tu kufanya naye kazi.
Wewe unadhani Bob atajifili haje kukataa kufanya naye kazi alafu ukakubali kufanya kazi na Frenxio ambaye kwa namna moja kuna bato ambayo mpaka sasa bado kinawaka?
Sasa mimi niingilie kwanza kati mzee.
Yeah.
Kwa kile kimo cha Bobo na unaona wanaendana kweli, hata kama ni mziki brother, nataka tu wengine walinganisha kwanza. Mimi niishie kwanza hapa.
Ndio hivyo.
Niishie kwanza hapa.
Hii inaweza ikawa ni sababu ambayo ilifanya mkatae Bob kwamba kimo chake namna ile.
Ya, yani maana kuna challenge tuliwegi kufanya naye. Nilionekanaga kama mama yake, yani ni mtoto sana, mfupi mfupi nini, sio vitu vangu.
Kwa hiyo ile kazi ambayo uliwahi kufanya naye ukaona mja match kwamba wewe unaonekana kuwa na kimo kikubwa kuliko yeye, ndio ilikukata kabisa na kukutoa kwenye mfumo.
Na si unaona kwenye kazi mkikuwa mmoja ni mfupi mwingine mrefu, I make sense. Inabidi mkuwe wote sasa kama mimi na ulimwengu hivi na walimwengu tupo sawa sawa nini.
Ile yenyewe.
Aha, lakini Bobo simdharau, lakini ni mfupi sana.
Uliona tu match.
Aha.
Shukrani sana. Bana wewe, haya maneno ambayo anayazungumza tunamuita nani? Misters Walimwengu au? Yeah.
Salima, mwite Salima.
Salima tu. Anyway, haya maneno ambayo anayazungumza wewe kama msanii ambaye unamheshimu Bob kama msanii mwenzako japokuwa kuna tofauti zenu, unamjaji vipi Salima?
Yeah, yupo vizuri. Unajua kitu ni maamuzi, kwa sababu mimi naweza ukaniforce nifanye mtu kazi na mtu fulani na mimi sijataka. Kuna wale mtu ambao unakuta ananitafuta. Frenxio, mimi nataka tufanye kazi. Wapo madogo ambao ananikujaga nyumbani nataka tufanye kazi. Cha kwanza mimi naambiaga kwanza nipashe nyimbo zako nisikie. Mimi nikimsikia waga namkataa, sitamwambia eti sitaki kuimba na wewe una kipaji sijui. Mimi nitamkataa. Lakini mtu akiwa ninasema yupo vizuri ananyosha vizuri, mimi nitamtafuta. Kwanza mimi ndo nitamsumbua, dogo tufanye kazi, dogo ipo hivi na hivi. Maana kuna mfano dogo fulani alikuwa anaimba na alikuwa anaimba na Wizgenge, Saru Boy, sijui Saru ule dogo ule. Niliumiaga sana baada ya kwenda after Lobrand kwa sababu niliona anaenda kuharibika. Mimi nataka kufanya kazi nijifeel kufanya na mtu. Kwa kama maana alikataa kufanya kazi na Bobo, na maana kwamba hajajifeel kufanya kile kitu. Kwa hiyo kitu kingine waga inatokea kwanza na maamuzi ya mtu na mtu ajisikie kufanya kitu, sababu mtu ukijisikia mtafanya kitu kizuri. Kwa sababu ukiangalia hata mimi na Salima hapo waga, yani kama tunaishi maisha yetu fulani hivi ambao huwezi kuyaelewa sawa. Kwa sababu anajifeel kufanya na mimi na mimi najifeel kufanya naye. Kwa hiyo tutafanya kitu kikubwa.
Inaonekana chemistry yao inakuwa ni nzuri sana. Bana, tuzungumzie hili swala pia. Kumekuwa na tukio kubwa ambalo wamelifanya Nyagoman na amehubiri sana wasanii kufika kwenye tukio lake, lakini ni msanii wachache sana ambao hawakufika na kwenye wale wachache na wewe ukiwepo. Nini hasa kilikupata mpaka ukashindwa kuingia kwenye sherehe ya Nyagoman?
Kwenye sherehe ya Nyago mimi sikuwepo na sidhani kama ningekuwepo. Ya, na Mungu hajapenda niwepo. Kwa kuhusu kujaji sherehe iliendaje, sijui ilikuwaje, mimi siwezi nikaweka comment yote. Kwa sababu sikuwepo.
Ni uzuri gani uliipata?
Kufanyaje?
Ni uzuri gani uliupata ambao kusababisha ushindwe kwenda kwenye sherehe ya Nyagoman?
Mimi kadi sijapewa, hata bila hivyo kadi angenipa mimi sidhani kama ningeenda, lakini sidhani, tuseme tu kuna maisha yangu mimi naishije. Kwanza napendaga nifanye kitu kwa kujifeel. Narudia tena ile kauli, natakiwa mtu ufanye kitu kwa kujisikia, kwa sababu mtu ukijijua mimi nafanya kitu fulani au ukijua mimi ni nani. Sio sijakataa kwenda kumsupport, hapana, lakini kuna kauli zingine waga wanaongea ukimsikia hivyo anasema mbona mtu anakuwa anatudharau, why tena nikienda kwake tena si atanidharau. Sasa hivi walioenda kwenye sherehe wanaanza kuita wanafiki, na make sense kweli hiyo brother? Kwa walioenda kwenye sherehe na waita wanafiki. Mimi nashindwa kuelewa ya. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Lakini vipi ile ndoa kwa mtazamo wako kama msanii, kama mtu ambaye ni kioo cha jamii, ile ndoa unaweza ukaizungumzia vipi?
Ndoa ni ndoa, sema waga mwanzo ni tamu sana, katikati ni chungu. Hata Shani aliishi naye mwanzoni alimuona ni mtamu, katikati akawa ni mchungu. Kwa hiyo ndoa waga ni kama jua tuseme, vikiwa asubuhi huku utasikia mbona jua ipo vizuri vizuri, ipo tamu. Ikiwa hapa kati brother inakuwa ni ukipita kati, ukienda huko jioni unaiweza ndoa. Kwa hiyo ukifika hapa katikati inatakiwa upambane, kwa sababu mwanzo itakuwa ni tamu, ukifika katikati inakuwa ni machungu sana, yani kila kitu ni shida. Lakini ukivumilia hizo shida za hapa, yani hapa katikati jioni pata pata. Kwa hiyo ndoa ni kuvumiliana tu basi. Kama ni ndoa nawatakia ndoa njema.
Anyway, unajua nyinyi ndio wasanii ambao sasa hivi mnaishika beji hapa nyumbani, na kama mmoja ameanza kufanya hivyo, hii inaathiri vipi Wale upcoming wanaokuja, so unajua kuna ile mbona fulani hawahi kufanya hivi, mbona Nyago hawahi kufanya hivi. Kwa wale wasanii wanaokuja sasa, inaweza ikawa affect nini tabia ambazo sasa hivi wasanii wakubwa tunazifanya, msanii kuoa msanii mwenzake, vitu kama hizo?
Kila mtu na nani yake na style yake ya kuishi. Kwanza mimi kitu ambacho nishasemaga kwenye maisha yangu, siwezi nikamuoa msanii mwenzangu, hapana. Siwezi. Kwa sababu zangu nazijua mimi mwenyewe. Lakini kama mtu anajisikia kuoa msanii mwenzake anamuoa, maana mimi sijakataa, kila mtu ana style yake ya kuishi. Mimi siwezi nikaoa msanii mwenzangu. Yeah.
Na ili goma ambalo unakwenda kulifanya leo, umesema kwamba hapa tunapohesabu siku za usoni ngoma itakuwa iko out. Na nipo kwenye eneo la tukio, nimeshuhudia vile umeandaa mambo yako kwenye kuandaa nani nita challenge sijui ile official video itakuwaje, kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye eneo la tukio, nimeona kabisa maandalizi kwanza tu ya challenge ni makali kinoma. Official video itakuwaje na mazingira yatakuwaje kwa namna ile ulivyo plan?
Ya, mimi plani zangu ni ndefu sana na plani kitu kikali kwa sababu naamini director wangu hata unizingua na hata uniboa atafanya kitu kikali. Kama challenge ameniuia hivi, na maana kwamba hata video tutaua. Ya, kwa sababu mimi nataka nifanye kitu kizuri ambacho mimi yani nipende nifurahi nacho mimi. Kwa hiyo shangaa sasa nikapata nyimbo nikiangalia nikichuja nasema mimi siwezi nikapost nyimbo mbovu hapana. Na audio nyingi ambazo waga nabagua, mtu ukisikia sema mbona hii kali, lakini mimi kama sijapenda sitoposti. Ni kama vile ukinipa hata audio nikichukia siwezi nikaposti kwa sababu naamini director atafanya vitu vizuri na maandalizi ni makubwa kama ulivyoona challenge hapa imepitikana vizuri, kwa official video pia itakuwa ni kali zaidi ya hii. Yeah.
Unawaambia nini wasanii baada ya FRENXIO kuback?
Tushikane mkono, tushikane mkono na tusapotiane sisi kwa sisi, maana tukianza kushikana mkono sisi kwa sisi pia mashabiki watatufuatilia vizuri sana, kwa sababu tukiwa na kutengana tengana sio vizuri. Yeah, kama hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
5. Hey, Salima. Bana, asante sana. Naitwa Ishara Update na hii ni Indiana Media. Kama nilivyokuambia, tupo mbali na nyumbani kwa ajili ya kuzitafuta kwa namna yoyote ile zipatikane. Naitwa Ishara Update na hii ni Indiana Media. Usisahau kusubscribe na kuturn notification uwe wa kwanza kupata zote update ambazo na kusogezea kupitia duru letu la Indiana Media. Bye bye.